Sammy Jeffa and our mom, Pastor Rose Jeffa. And we believe in the power of hope and restoration, and we believe in the power of oneness in the Holy Spirit. Wherever you are, whether you are watching at home, using your phone, at your office, at your TV station, lift your voice. We are about to pray and we are about to welcome the Kings of Kings in this place.
Oh, yes.
We are about to raise our voice in prayer.
Oh, lepa shakotaraba.
We are about to make declarations in the name of Jesus. Wherever you are, in 1 minute, just lift up your voice and speak in the Holy Ghost.
Leprakote pasokatayada. Lepa kote rerebosha lalabosa.
Lebedebekataya teleprahadia sataya.
Rakate pokotaya dada.
Ekeda para telego preiso topre idigayada.
Rekete pokotaya dikataya dosa.
Lagadam pregedizo kovele isko vene matalia doretia.
Rakotaya dikataya derebosha. La prakadibosi karabababoyada.
Etene melegatia prahadia satalabaya. Rago setele prehadia kalibrahadia sotele.
Le pakosha laba. La lusha, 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 la losa.
Atene bele taprahadia setele daya taya.
Le prakosha kataya de dosa.
Etule berotalabai.
Rakate pakadaya dosa.
Yatata satele pakadia Avire berehuze tele prahadia satadia dosa.
Eosalalabosa. Ratatatatata. Etata taladotaliados.
Eteni melitore prehida siataya.
Leteteta rekotayados.
Shatale prehuze tene miligidia.
La bababosha la labosa.
Yatela prahadia satole prehida satoa.
Le prakadibo sikarabayanda. Zedete kadibo sikadigata.
Yadabatala prehida satele prahagadias.
Rapakota yadisula.
Yatole seprehadia satele paragadia sataya.
Selebokuta basa. Selelebosha katibazu.
Yada satele prehida sale paradiata.
Rakata pakata yadede. Lepasa la labokutazi.
Satele prahadia satele prahagadosia.
Leprakate palushala. Tebosikata. Tata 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 tata. Etededusha la redusa. Eta eta. Tapakota kayada. Rakate pozika. Rababosa ya rabasaya.
We worship you.
Leprakadibasaya. Lebobosha la basaya. Zekete pakatayada. Rapakosi katayadosa. Makotayade. Lepabosha katayadosa rababosa. Lelebosha la bosha la bosha. La bosha la bosha la bosha. La bosha la bosha la bosha. La dush la dush la dush la. Lepapata ya dede bosa.
In the name of Jesus.
Yes, Lord.
Viewers all over the world, we are going to pray against every power of the sea, power of the river, power of the ocean, queen of the sea, queen of the coast, marine agents. We are going to pray that any spirit from the marine kingdom manipulating and stopping my breakthrough, as I pray, the marine kingdom, they die by fire. Say in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
As I begin to pray, every marine power, blocking my breakthrough, every marine power, blocking my testimony, die by fire, die by fire, Open your mouth and pray.
As I begin to pray, every marine power blocking my breakthrough, every marine power blocking my testimony, die by fire, die by fire. Katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, kila ufalme na kila utawala wa nguvu za giza, kila utawala wa mapepo, marine spirit, marine spirit, kila demonic forces ambazo zinazuia breakthrough, zinazozuia huduma isisonge mbele.
Die by fire, die by fire, die by fire, die by fire, marine spirit, queen of the coast, queen of the sea, marine agent, manipulating my life, manipulating my ministry, die by fire, die by fire, die by fire.
Ayo marine spirit, marine spirit, marine spirit, I destroy you katika jina la Yesu. Kila marine spirit, ni roho ya kuzimu, ni roho ya baharini, ni roho ya kwenye ziwa, ni roho ya makaburini, ni roho ya kwenye vibuyu, ni roho ya kwenye msitu, ni roho ya kwenye mapango, ni roho kwenye maziwa. Ina destroy your maroho, ina destroy by fire. Katika jina la Yesu, hayo maroho yanayozuia huduma ya kutosonga mbele, roho za uchawi, roho za uganga, roho za madevil worship, roho za Illuminati, roho za Freemason, wewe joka, dragon, ibilisi, shetani na malaika zako, ina kudestroy, ina kudestroy kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maroho ya kutoka kuzimu na baharini, ina destroy by fire. Chomeka, chomeka, chomeka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus,
Name of Jesus.
we are going to pray.
Against every evil gathering. Kulikuwa na wakati huko Malindi baba yetu akihubiri, kukakuja mtoto mdogo around 13 years, 13 to 15, that bracket, na alikuwa anasema ametumwa kuchukua damu ya apostle. Hapo ndo nilijua kumbe shetani ana recruit mpaka watoto kutafuta watu.
Kweli.
Now we are going to pray that every wicked elder, every strange children that have gathered for my sake, in the name of Jesus, they scatter.
Rapash.
Say in the name of Jesus, every wicked elder, every strange children gathered against my life, say in the name of Jesus, every wicked elder, every strange child gathered against my life, die by fire, die by fire, Open your mouth and pray.
In the name of Jesus, every wicked elder, every strange children, in the name of Jesus, every wicked elder, every strange child, die by fire, die by fire. Katika jina la Yesu, kila vikao vya mashetani walizokusanyika baharini, Baba na destroy katika jina la Yesu Kristo.
Evil elders, strange children, evil elders, strange children, die by fire, die by fire, die by fire.
Baba, kila watoto wa shetani, watoto wa majini, watoto wa madevil worship wanaotumwa kutafuta damu za watu, Baba, hayo maroho, hayo mapepo, hayo majini ina destroy by fire katika jina la Yesu.
Every wicked elder, every strange children against my life, every evil meeting of wicked elders and strange children gathered against my life, against my ministry, against my family, against Jesus power, against my brother, against my marriage, die by fire, die by fire, die by fire, die by fire, fire, die by fire, fire, die by fire, die by fire.
Mwana wa Mungu aliye hai, ninasema kila maroho, Baba, ya watoto wadogo waliotumwa kutafuta damu, hao watoto ninawachoma kwa moto, ninawachoma kwa moto wa Yesu. Ninyi wazee, wazee, wazee wa kutoka baharini, wachawi na waganga, ninawadestroy kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo maroho kutoka kaburini inaachilia fire katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai.
In the name of Jesus,
In the name of Jesus.
we are praying against family altars. The altars that limited your grandfather, your ancestors, your father and your mother. We are going to pray and break every altar that is sponsoring premature death, sponsoring delay, sponsoring limitations, sponsoring sickness, sponsoring mark timing. We are going to pray. Say in the name of Jesus, every evil altar that has been limiting others in my family, I am not your candidate.
In the name of Jesus. Every evil altar, I'm not the candidate.
Every evil altar in my family that has been limiting others, I am not your candidate.
Every evil altar my family, not the candidate.
Open your mouth and pray.
In the name of Jesus, in the name of Jesus. Every evil altars, I destroy you in the name of Jesus. I come against evil spirit, evil altars.
Jesus!
I destroy them now in the name of Jesus.
Jesus! Every evil altar in my family, in my family, to my father's side, to my mother's side, I am not your candidate.
Every evil altars, I destroy them now in the name of Jesus. Every evil altar, I destroy you now in the name of Jesus.
Release me by fire.
Tunasema kila miroho, kila madhabahu za wapepo na majini, wachawi na waganga zinazosimama kinyume cha maisha yako, kinyume cha huduma yako, kinyume cha maono kanisa hili.
Release me by fire. Release me by fire. Release me by fire. Release me by fire. Release me by fire.
Baba, hizo madhabahu ambazo zinafuata matamu, madhabahu zinanena umaskini, madeni, shida.
I break your hold. I break your hold. I break your hold.
Baba, katika jina la Yesu, hizo madhabahu ninaziharibu, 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 ninaziharibu.
I break your hold. I break your hold over my life. I shall never be limited. I have never been stopped. I can never be stopped by the family limitations, family altars, family patterns.
Every evil altars, Baba, ambazo zina operate against this church, against this vision, hizo madhabahu ninaziharibu, ninaziharibu kwa kuteketeza na kuangamiza kuzimu.
Yakataya, yakataya, yakataya,
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. We are remaining with two prayer points. We are going to pray That anything they took from my body to go and trap me and to use it to trap me on their altars, they are coming out by fire.
Rapaposhakata. Leprakosha la babusa.
Yani chochote walichochukua kwangu wakaweka kwa madhabahu zao ili wasimamishe maisha yangu, wasimamishe fedha zangu.
Kota katayada. Rapaposhakata. Leprakosha. Makota yadesereri.
Ninapoomba, wacha chochote kilichokuwa changu kitoke kwa hizo madhabahu zao na zinirudie.
Bakosha la laba. La prokoteta.
Sema in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Whatever they took from me and went to place them at their evil altar, by fire come back to me.
Whatever they took from me, others, by fire come back to me.
Say in the name of Jesus. Chochote walichukua ndani yangu wakaiweka kwa madhabahu yao, katika jina la Yesu nirudie.
Yesu nirudie.
Fungua mdomo wako uanze kuomba.
In the mighty name of Jesus. Chochote walichochukua Baba, tazama wakapeleka kwenye madhabahu zao za kunitrap. Baba, in the name of Jesus. Baba, kinanirudia mwenyewe katika jina la Yesu. Chochote walichochukua katika mwili wangu na kupeleka kwenye madhabahu zao, chochote walichochukua katika huduma hii ili Bwana isiendelee, wala watu wasiingie mahali hapa, wala destiny isiwe mahali hapa. Baba, chochote walichochukua kinyume cha huduma hii ili tusiweze kuendelea, Baba, kinarudishwa kwangu, kinarudishwa kwangu kwa jina la Yesu, kinarudishwa kwangu.
Walichochukua kwa mwili ya wakaipeleka kwa madhabahu yao, chochote walichukua ya Jesus Baba wakaipeleka kwa madhabahu yao ili tukwame.
Rikatabakatayata letetetetakotayatedeta reketekatekatekatate letetetepakatakatatu reketekatukatatayatata. Inarudishwa kwangu, inarudishwa kwangu kwa jina la Yesu, inarudishwa kwangu. Kanisa hili Bwana, kunakuwa na uvuvio, kunakuwa na utele, kunakuwa na baraka in the name of Jesus. Rebabosha katayada leprakosi katayarizo.
Listen, this is our last final prayer, and we are going to do two in one. Number one prayer, we are going to break every satanic mirror, every mirror they are using to monitor our lives. We are going to break satanic pots, the pots that they use to keep our pictures and our destinies. We are going to break them this night. And second prayer, we are going to pray for more grace, more favor, more power, more strength to our Father in the Lord.
Jesus.
So, tunaenda kuomba na kuvunja every satanic mirror, satanic pots na chochote wanatumia kwa vikao vyao kulimit maisha yetu. Alafu namba 2, tunaenda kuombea baba yetu ya kwamba Mungu akamzidishie neema, amzidishie nguvu, amzidishie mamlaka, upako, na pia amzidishie siku na miaka za kukaa na sisi dunia. Amen.
Lako shakata.
Say in the name of Jesus, every satanic mirror, say in the name of Jesus, every satanic pot that is being used to manipulate my life, to monitor my life, as I pray, pray, pray.
In the name of Jesus. Every satanic in the mighty name of Jesus. Every satanic pot being used to manipulate my life, monitor my life. Pray. Break! Break!
Lift your voice and begin to pray.
Katika jina la Yesu. Baba, ninavunja kila nyungu wanazotumia Baba kuita jina langu, kila vioo vyao wanavyoita sura yangu na kuita sura ya huduma hii, vioo vyao ninavivunja, ninavivunja hivyo vioo vyao, ninavivunja, nyungu zao ninazivunja, kila vioo vya shetani, nyungu za shetani zinazomonita maisha yangu, zinazomonita maisha ya huduma hii, hayo maroho ninaharibu, ninaharibu na kuteketeza, Vunja vunja hiyo, inavunja vunja hiyo nyungu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu inavunja, navunja, inavunja katika jina la Yesu. Rapakotekotayata
Picha yangu, pesa zangu, nguo zangu, majina yangu waliopeleka kwa chawi, inavunja, ina destroy hizo madhabahu, inazichoma kwa moto kwa jina la Yesu. Navunja, na destroy in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, na destroy kila madhabahu zao, nyungu zao, vyoo vyao, na vi destroy in the name of Jesus.
In the name of Jesus. Father, we join our faith and we pray for our Father in the Lord. We pray for our spiritual parents and our covering. Lord, we bring our father and our mother to you. God, Father, Lord, fresh oil on them. Give them more years, more strength, more grace, more anointing, favor, Father, Lord. Thank you for giving us these gifts as our parents. Thank you for bringing them into this territory of Kayole to bring light and to bring the revelation of Christ into full expression. Thank you for the capacity you have given them. Thank you for the revelation you have deposited in the spirit of our Father to deliver to us tonight. Thank you because he will not be limited by any satanic power or attack, but he shall flow in power and in authority and in strength in the name of Jesus. Lord, satisfy them with many more years. Protect them, shield them, Lord. The desires of their hearts, may you fulfill them in the name of Jesus Christ. Lift your hands, inua mikono yako juu. Kama umeketi tafadhali simama. Kama umeketi simama. Kama umeketi simama kwa heshima ya Mungu. Paradia sata. Jesus apalatas.
La praposha katayanda rababosayana. Le prakoselelele bosigara dosirira. O rababosha kata.
Jalezetela.
Yesu nakupenda umali yangu, Anasa za dhambi sitaki kwangu.
Jesus.
Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, na Mwokozi aliyenifilia, sasa nakupenda kuzidi Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na tajini takayoiva. Sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na tajini takayoiva. Sasa nakupenda kuzidi pia. Mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, mawanda mazuri na masikani niyatazamapo huko mbinguni, tasema na taji nitakayoivaa. Hey!
Sema na taji ya miiba nitakayo iva, nitasema na taji ya miiba mbingu nitakayo iva. Hey! Yesu nakupenda umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu. Yesu nakupenda Baba, umali yangu, anasa za dhambi sitaki kwangu, tasi ya mibani itakayo iva. Sasa nakupenda kuzidi pia, niwapo hai, wapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Niwapo hai, niwapo maiti, kupendana nawe kamwe siachi. Hari za kifo zikinilemea, sasa nakupenda kuzidi pia. Maua na mazuri na mashikani ni ya tazamapo huko mbinguni, maua na mazuri na mashikani ni ya tazamapo huko mbinguni, niwapo hai, niwapo maiti, Kuachana nawe kamwe siwezi. Niwapo hai, niwapo maiti, kuachana nawe siachi. Niwapo hai, niwapo maiti, kuachana nawe siachi. Hali na za kifo zikinilemea, kuachana na wewe siachi. Mawanda, maua na mazuri na masikani, niyatazamapo uko mbinguni, tasema na tajini takayo iva. Sasa nakupenda kuzidi pia, kuzidi pia. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yesu nakupenda kwa sababu wewe ni mali yangu. Je, unampenda Yesu? Je, unampenda Yesu namna gani? Ndio maana huyu mwimbaji akasema, niwapo hai, niwapo maiti, kupendana na wewe siachi. Kuna wakati mambo yanaweza kuwa mazito, lakini upendo wa Mungu uzidi uzito unaopitia. Akasema, mawanda mazuri na masikani niyatazamapo. Lazima kuwe na tumaini katika maisha yako. You must have hope katika maisha na katika chochote unachokifanya. Unaweza kuketi basi jioni ya leo. Tunaenda kulisoma neno la Mungu katika kitabu cha John chapter 5. Ujumbe wetu wa jioni ya leo, The Pool of Hope. Birika la tumaini, the pool of hope. Elewa kwamba katika maisha ni lazima uwe na tumaini. Unapolipoteza tumaini, hapo ndipo umeisha. Lazima uwe na matumaini, uwe na tumaini kwamba I will make it. I will do it. I will succeed. Lazima uwe na tumaini katika maisha yako ya kwamba nitapona huu ugonjwa, ya kwamba nitabarikiwa, ya kwamba nitafanikiwa. Maana Mungu atakupatia mahitaji ya moyo wako ili furaha yako ipate kutimilika, lakini lazima uwe na tumaini. You must have hope. Usikubali kuwa hopeless. Ndio maana jioni leo, title ya ujumbe siku ya leo, The Pool of Hope, birika la tumaini. Ndio maana Daudi akasema, Nimekukimbilia wewe Bwana ili nisiaibike milele. Alikuwa kuna mahali pa kuikimbilia, alikuwa nayo matumaini. Ndio maana ikaandikwa, mti ujapokatwa liko tumaini la kuchipuka tena mizizi yake inaposikia harufu ya maji. Tena hata mkulima ama mpanzi anapoenda shambani kwa kupanda, analo tumaini wakati anapopanda lazima atavuna. Analo tumaini. Wapendwa, lazima uwe na tumaini katika hiyo hali unayopitia, uwe na tumaini. Ndio maana kuna mtu mmoja ambaye aliishi katika birika la matumaini, the pool of hope, for 38 years. Usiangalie ni miaka mingapi umekaa kanisani, angalia ni wangapi ulioona wakitendewa. Ujengeke tumaini hata katika miujiza ya wengine. Kilichomfanya huyu mtu kuendelea kukaa pale kwenye birika ni kile alichokiona kinatendewa watu wengine ama kinatendekewa watu wengine. Ni mtu ambaye mwingine akitendewa anafurahia, anashangilia ushuhuda wa mtu mwingine. Ndio maana akawa na ile tumaini ya kwamba sijapoteza muda na sikae hapa bure, ninalo tumaini ya kwamba siku moja kama jinsi alivyotendea mwingine, huyo Yesu aliyemtendea mwingine atanitendea na mimi. Kuishi maisha ya tumaini. Usiishi maisha ambayo hauna tumaini. Ishi maisha ukiwa unalo tumaini, na tumaini lako liwe kwa Mungu. Tumaini lako liweka kwa Kristo, maana anayeliweka tumaini lake mwanadamu amelaniwa. Utakuja kuwa disappointed. Wanadamu wanaweza kukuahidi leo na kesho akakudisappoint. Weka tumaini lako ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana katika kitabu cha John chapter 5 kuanzia verse 1, after this there was a feast of the Jew, and Jesus went up to Jerusalem. Now there is in Jerusalem by the sheep gate a pool which is called in Hebrew Bethesda, having 5 porches. In this lay a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. For an angel went down at a certain time into the pool and stirred up the water. Then whoever stepped in first after the stirring of the water was made well of whatever disease he had. Now, a certain man was there who had an infirmity 38 years. When Jesus saw him lying there and knew that he already had been in that condition a long time, he said to him, "Do you want to be made well?" Then the sick man answered him, "Sir, I have no man to put me into the pool when the water is stirred up. But while I'm coming, another steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the day of Sabbath. Bwana Yesu atukuzwe sana. Tumesoma mahali hapa kwamba Kuna wakati mmoja kulikuwa kuna sherehe sikukuu ya Wayahudi. Watu walikuwa na celebrate. Elewa kwamba huwezi kusherehekea kama ni mgonjwa. Kuna mwingine kama hana pesa hawezi kusherehekea. Kuna mwingine kama hana nguo nzuri hawezi kusherehekea. Kuna mwingine kama hana kazi hawezi kusherehekea. Kuna mwingine kama hana gari hawezi kusherehekea. Kuna watu ambao kuna kitu fulani kikikosekana ndani ya maisha yao, katika maisha yao, hawezi kusherehekea. So Biblia inasema kwamba wakati huo kulikuwa kuna sherehe ya Kiyahudi, naye Yesu akakwea kwenda huko Yerusalemu. Na kule Yerusalemu kulikuwa kuna birika moja. Ili birika lilijengwa na kina Nehemia, na hawakulijenga kwa sababu akijua kwamba litatumika kama chombo cha kuponya watu. Sometimes unaweza kufanya kitu lakini Mungu akakitumia kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Ndio maana kulikuwa kumejengwa birika, na birika hili lilikuwa na milango matano matano, na birika hili lilikuwa limejengwa kwa makusudi ama kwa matumizi mengine. Halikujengwa kwa sababu walalijengwa walisema kwamba siku moja watu wataingia hapa watapona, haya maji watu watakuja hapa watapona, malaika atakuja siku moja atashuka ataponya watu. Hapana, walilitujenga lile, pengine lilikuwa la kunywesha mifugo yao, kondoo zao, mbuzi zao, ama ng'ombe zao, ama ngamia zao. Na Biblia inasema kwamba birika lile likabadilika kuwa ni birika la tumaini. Ilijulikanaje? Lazima kuna kitu kilichotendeka kwa mtu mmoja, na huyu mtu aliishi katika matumaini ya kwamba sitabaki katika shida forever. Na alikuwa kwenye ile birika, anamwambia Mungu, sitabaki na shida, wewe ndiye muondoa shida, wewe ndiye tumaini langu la pekee, wewe ndiye msaada wangu wa pekee, mimi sitakufa na shida hii, sitakufa na mahangaiko haya. Alikuwa nayo matumaini, yuko pale kwenye birika. Unajua Mungu anaweza akamjibu mtu kwa njia tofauti. Anaweza kumjibu mtu kwa njia ambayo hukutarajia. Inamaanisha huyu mtu baada ya kuomba na kuwa na tumaini, malaika akashuka katika lile birika na akamwambia, ukiona majani meyatibua, wewe ingia na utapona. Akawa ni mtu wa kwanza kumuona malaika kuingia kwa ile birika na kutibua maji, kwa sababu alikuwa nalo tumaini la kuondolea ile shida. Alipoingia katika yale maji baada ya kutibuliwa, akapona magonjwa yake yote. Na ni yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza, maana kuna watu walikuwa wanamjua na ile shida aliyokuwa nayo. Alipoanza kutembea akiwaonyesha watu ule muujiza ambao Mungu amemtendea, watu wakashangaa, huu muujiza umeutoa wapi? Akamwambia, Njooni mahali ambapo nimepokea muujiza. Akapeleka watu kwa ile birika. Wewe unawapeleka watu wapi? Tumaini lako umeliweka kwa nani? Ndio maana ile birika likawa ni birika la muujiza, birika la tumaini. Neno la Mungu linasema ya kwamba kukawa watu sasa wanatembea mji mpaka mji, kijiji hadi kijiji, kila mahali kwenye mgonjwa. Ndio maana Biblia imeandika pale, viwete, vilema, waliopoza, wote waliokuwa na magonjwa na maradhi mbalimbali, wote wakapelekwa Kwa lile birika la matumaini. Wapendwa, mahali hapa ambapo umekaa ni mahali pa matumaini yako. Kulianza na mtu mmoja, ndio akawaleta watu wengi waliokuwa na shida ya aina mbalimbali. Biblia inasema kwamba kuna wakati ambapo malaika alikuwa anashuka akitibua yale maji, na yule aliyekuwa anaingia wa kwanza alipata kuponya magonjwa yote ya kila aina aliyokuwa nayo. Kama ni mapepo alikuwa anatoka mahali pale. Hakuna mtu aliyekuwa anaekelea mtu mkono, bali walikuwa wako careful, wakiona yule malaika ameshuka kwenye birika, kila mmoja alikuwa amejenga imani na tumaini. Atakayeingia wa kwanza ndiye anaponywa magonjwa yake yote. Watu walikuwa wanatoka pale na miujiza ya wai. Kwanza walikuwa naamini, pili walikuwa na tumaini ya kwamba matatizo alionayo sio permanent. Shida ulionayo sio ya umilele. Anajua ni kwa muda tu, na anajua tumaini lake liko kwa Kristo anayechukua dhambi za ulimwengu, anayechukua magonjwa, umaskini, laana, mikosi na visirani. Neno la Mungu linasema watu walikuwa wanaenda mahali pale, wanakimbilia mahali pale. Malaika alikuwa anakuja, maana malaika ni mtumishi wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu. Alikuwa anatibua maji. Ni yule atakayekuwa anaamini, yule ambaye atakuwa anatumaini ya kwamba nitaingia hapa, nimekuja hapa, nitatoka hapa na muujiza. Nimekuja hapa, nitatoka hapa nimebarikiwa. Natoka hapa, nimeingia hapa, nikitoka hapa nitatoka na amani. Yaani ni mtu anayeamini tena anatumaini. Anaamini na anatumaini. Watu walikuwa wakiingia mahali pale, wanatoka pale wakifurahia, wana celebrate. Kuna wengine wanaingia kanisani na wanatoka na magonjwa yao, wanatoka na huzuni zao, wanatoka na stress zao, wanatoka na kansa zao, wanatoka na ulcer zao, wanatoka na sukari zao, wanatoka na TB zao, wanatoka na pressure zao, wanatoka na umaskini wao, wanatoka na mikosi na visirani vyao, na wako kanisani. Kwa sababu gani? Haukuwa unakuja ukiwa unaamini na kutarajia. Lazima uamini na tena uwe na matarajio, maana imani lazima iwe na matarajio ya bayana, ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Unatarajia nini kitokee katika maisha yako, kitendee katika maisha yako? Ndio maana watu wengi walikuwa wanaenda kwa ile birika, watu waliokuwa na magonjwa na madhaifu mbalimbali, naye malaika alikuwa anakuja akifanya kazi yake. Maana malaika ni mtumishi wa Mungu. Ukisoma katika Revelation utajua maana malaika inasimamia nini. Akawa anatibua ile maji, na kila atakayeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, hiyo inategemea imani yako, kiwango cha imani yako na matumaini yako. Kila mmoja akiingia pale anatoka na celebrate. Sinaomba hata siku ya leo nawe kuwa na celebration, kuwa na siku katika maisha yako, kuwa na furaha, kuwa na amani. Lakini hapa kwenye birika, Biblia inasema kwamba kuna mtu aliyekuwa amekaa mahali pale for 38 years, miaka 38. Kama ni mimi na wewe, baada ya miaka miwili unaondoka, unatafuta kanisa lingine. Ukiondoka katika birika lako la muujiza, hauwezi kupata your miracle mahali popote pale. Ukiondoa katika birika lako la tumaini, usitarajie.
Kile kitakachotokea ni mabaya zaidi. Kama yule mama aliyekuwa anatokwa na damu for 12 years, alikuwa ameweka tumaini lake kwa madaktari wakafeli. Madawa yote aliyopewa na masindano aliyodungwa hayakumsaidia. Ikafika mahali akaona afadhali abadilishe birika. Akaambiwa juu ya muganga. Ndio maana Biblia inasema kwamba akauza mali zake zote akaenda kuwapatia waganga, lakini hali yake ilizidi kuwa nini? Mbaya. Nje na baraka na birika lako la tumaini, na kwambia hali yako itazidi kuwa mbaya. Nje ya imani ndani ya Kristo, hali yako itazidi kuwa mbaya. Nje ya neno la Mungu, hali yako itazidi kuwa mbaya. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huyu mtu alikuwa mahali pale for 38 years. Yaani mwaka wa kwanza mpaka ifike 34 haondoki. Alijua kwamba kwanza yuko the right place. Pili, yuko na imani ya kweli. Tatu, analo tumaini la kweli la Kristo. Kama Mungu alitenda hapa nikaona kwa macho yangu, hata mimi najua kesho yangu itafika, nitatendewa. Alikuwa anaishi na tumaini. Ni kweli kuna mambo mengi yanaweza kuja kwako kudiscourage, ya kwamba una mikosi, ondoka. Na kuna wengine ni wajumbe wa shetani, maaji na shetani wanaotumiwa na shetani, njoo hapa, usiona mimi nimebarikiwa tangu nitoke kwa ile birika, si unaona maisha yangu ni mazuri? Ni muongo. Ndio maana hata nyoka shetani akamwambia ya Hawa na Adam ya kwamba mtakuwa kama Mungu, mukikula haya matunda hamfi ng'o. Lakini leo watu wanazikana, si kawaida. Watu wanakufa si kawaida, kwa sababu ya kuto trust neno la Mungu. Akatrust neno la shetani, akatolewa katika birika la utajiri, akaingia katika birika la umasikini, mahali ambapo akaambiwa utakula kwa jasho, miba na michongoma vitakuzalia, utadungwa na miba wewe, yaani ukawa kwa jasho utakula hadi utakapoirudia ardhi, kwa maana wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Wacha nikwambie mwanadamu, ukiliondoa tumaini lako kwa Kristo, ndio baadaye utaelewa wewe ni nani. Sasa huyu mtu alikuwa amekaa pale birikani, kuna wavunja moyo na kuna wakatisha tamaa. Umekaa kwa hili kanisa kwa muda mrefu, angalia mimi nimebarikiwa, angalia mimi nimefanya hivi, angalia mimi. Maneno mazuri ya kukuvutia utoke katika imani ya kweli, katika mafundisho ya kweli. Biblia inasema kwamba na nyakati za mwisho watu wataiacha imani ya kweli na kugeukia imani potofu. Wataacha mafundisho ya kweli, watageukia mafundisho ya kimashetani. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yule mtu akapiga miaka 5, anasema kama fulani nilimuona ana shida hata kuniliko, nilimuona maskini kuniliko, na leo hii Mungu amembariki. Nikimuona kwa macho yangu, hata mimi ninalo tumaini, ninalo tumaini cha maana. Mungu haangalii shida ulio nayo, Mungu analiangalia neno lako. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa, ndiye atakayeokolewa katika shida. Mungu si Mungu wa kujaribu. Mungu akifanya anafanya. Na yule mtu akasema siondoke hapa. Mahali hapa nimeona wengine wakitendewa, ninajua siku moja yangu Mungu atatenda. Nilikwambia usiweke kitu wewe. Najua siku moja Mungu atanitendea. Haleluya. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda. Alijua siku moja Bwana atamtendea. Nami ninatangaza, usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu. Jamana, uko mahali pa maana. Siku moja utakuwa na ushuhuda ya kwamba nilikuwa hali hii kwa miaka hii, lakini Bwana amenikumbuka, Bwana amenitendea. Kama alimtendea Sara akiwa na miaka karibu 90, Mungu hajabadilika. Mungu atakutendea. Jamana, udumu katika imani ya kweli, uwe na tumaini katika maisha, usipoteze tumaini lako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Siku moja Zakaria akatokewa na malaika alipokuwa katika madhabahu, alipokuwa akihubiri. Biblia inasema kwamba malaika alipomtokea akajawa na uoga. Yule malaika akamwendea akamwambia, maombi yako na dua yako na zaka zako Mungu amesikia. Mungu amekusikia. Alikumbukwa na malaika akamwambia kwamba na mke wako Elizabeti atapata mimba na atakuzalia mwana, kwa jina ataitwa John. Zakaria akafadhaika, akasema mimi ni mzee na mke wangu ni kikongwe. Inamaanisha ni haya maneno, yeye ni mzee na mke wake ni kikongwe na siku zake zimepita. Alikuwa hana tumaini ya kupata mtoto. Aliomba, ikafika mahali akapoteza tumaini. Kuna watu wanapoteza tumaini katikati. Na ukipoteza tumaini ni kwamba hauamini tena neno la Mungu. Haleluya. Zakaria akasema mimi ni mzee na mke wangu ni kikongwe na hata siku zake zimepita. Inamaanisha nini? Hawana tumaini tena. Ingawaje yuko kanisani na ni kuhani, lakini kwa mambo mengine amepoteza tumaini. Naye malaika aliyetumwa alikuja kuleta tumaini kwa Zakaria. Akamwambia, usiogope, mimi ni malaika Gabrieli ninayesimama kwa Mungu na nimetumwa kukuletea habari njema. Mara nyingine ukikosa tumaini unaweza kukataa habari njema inayokuhusu wewe mwenyewe. Akaambiwa maombi yako na dua zako na zaka zako umejibiwa. Akadhania sio mimi, uzee nilio nao na mke wangu ni kikongwe na hata siku zake zimepita. Haiwezekani. Aliyepoteza tumaini wakati mwingine anasema haiwezekani. Mtu ambaye hana tumaini anaweza kutafuta alternative, njia mbadala. Ukipotea tumaini ni hatari kubwa, unaweza kuangukia katika mikono ya waganga na wachawi. Akamwambia ile malaika, pengine haya majibu si yangu, pengine wewe umekosea. Mungu hakoseangi. Mungu haangalii miaka, Mungu analiangalia neno lake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Maana Zakaria aliona amechukua muda, mke wake Wamepoteza tumaini. Lakini wacha nikwambie hivi, malaika akaja akamwambia maombi yako yamejibiwa. Anamrudisha tena katika tumaini. Na alipomuona ya kwamba ana mashaka, akamwambia utakuwa bubu mpaka mambo haya yatakapotokea. Bwana Yesu atuwe sana. Elikana alipoteza tumaini juu ya Hana, mpaka akamwambia Hana, mimi sio bora hata zaidi ya kuliko watoto 10. Kuna maneno ya kupoteza tumaini, unaweza ukatoa maneno ambayo itamfanya mtu ajione yuko sawa. Mtu ambaye hana tumaini hata kuomba haombi tena, maana amepoteza tumaini. Hata kusoma neno hasomi tena, maana amepoteza tumaini. Hata kanisani katika fellowship haendi tena, maana amepoteza tumaini. Elikana akamwambia mke wake Hana, mbona hauli chakula? Mbona unalia? Je, mimi sio bora hata kuliko watoto 10? Kuna shida inaweza kujionyesha kwako ni bora kuliko kile unachokitaka. Usikubaliane na hayo maneno ya faraja. Faraja nyingine ni za kimapepo ili ujione kwamba uko sawa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Hicho ndicho kilichomfanya Hana kwenda kwenye hekaluni kuomba. Anawezaje huyu mume kuwa zaidi na watoto? Hapana. Anataka nifarijike. Anataka kunitoa katika tumaini. Nimuone yeye ni wa maana kuliko kumuona Mungu ni wa maana kwa maisha yangu. Kwa nini achukue nafasi ya Mungu kwa maisha yangu? Ninaenda kwa Mungu. Ndio maana akalia, akaumimina moyo wake mbele za Mungu. Mpaka Eli akamwambia Hana, akamwambia Mungu wa Israeli uliyemuomba akujalie haja ya moyo wako, enda zako kwa amani. Akatoka pale anafurahia. Why? Alitamkiwa neno la tumaini. Neno la tumaini. Ndio maana Biblia inasema kwamba huyu mtu akakaa kwenye birika, wenzake wanaingia wanapokea muujiza. Wale ambao mlisoma pamoja, mlikuwa kanisani pamoja, unaona kwamba wamebarikiwa, wameolewa, wamepata watoto, wamejenga manyumba, wana magari. Usipoteze tumaini. Wewe amini ya kwamba Mungu aliyembariki mwingine atakubariki kwa njia yako. Usitarajie kupokea muujiza kwa njia ya mtu mwingine aliyepokelea muujiza wake. Mungu ni yule yule, Yesu ni yule yule, lakini utendaji kazi wake unabadilika. Ndio maana huyu mtu aliyekaa 38 years alikuwa anangojea malaika, alikuwa anangojea maji yatibuliwe, lakini Mungu alikuwa amebadilisha. Malaika hakushuka tena, yakabaki kuwa ni maji ya kawaida, maji ya kunywa kondoo na mbuzi. Hayakuwa tena na power, malaika hakushuka tena. Ndio maana wakati malaika ambao hakushuka, maana hata yule malaika alikuwa anatumwa na Yesu. Malaika inaisharia mchungaji. Mchungaji akisizi kukuombea utakaa. Ninakwambia malaika hakushuka tena. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo malaika hakushuka tena, Yesu ndipo alipojitokezea. Akaenda kwa yule mtu. Na Yesu alikuwa amejua ya kwamba mtu yule amekuwa hali hiyo kwa miaka ya 38 years. Mungu anajua kile unachopitia katika maisha. Wanadamu wamejaribu, hata wamejaribu, lakini mambo hayajaenda unavyotaka. Bado shida iko pale pale, bado tatizo liko pale pale.
Wengine waliingia wakapokea muujiza. Pengine muujiza wako haujakuwa connected na maji, umekuwa connected na neno. Neno likamwendea yule mtu, likamuuliza, je, maana hakuwa anamjua ni nani. Yeye aliona ni mtu wa kawaida tu, hakujua ni Yesu. Yeye anajua malaika tu. Kuna vitu unavyovijua unafikiria hivyo ndio vitakusaidia. Na ni kwa nini umevitumia na havijakusaidia? Mwachie Yesu akutembelee. Weka tumaini lako kwa Kristo, usiweke tumaini lako kwa mambo mengine. Yesu akamtembelea akiwa anajua mtu huyu amebaki peke yake, hata wazazi wake, watu waliomleta pale wameachana naye, wanamwambia una mikosi na visirani. Wacha nikwambie hivi, wacha wanadamu waseme watakaolisema, lakini hautatoka bila muujiza. Na muujiza wako utaandikwa, hautakuwa kama miujiza ya watu wengine. Yesu ni yule yule, lakini utendaji wake kazi unabadilika. Mwingine aligusa macho yake akasema upate kuona, mwingine akampaka matope akamwambia nenda ukanawe Siloamu. Yesu ni yule yule. Wengine akasema, je, unaamini naweza kutenda hayo? Wakasema tunaamini. Basi sana imani yako upokee. Yesu ni yule yule. Akamtembelea yule mtu akamuuliza, je, unataka kuwa mzima? Akaanza kuleta experience yake ya matatizo. Unajua, nimekaa hapa miaka 38, hata walionileta baba yangu alikufa kitambo, mama yangu ni mzee, hawezi kuja kunitembelea hapa. Waliokuwa wananiletea ugali hapa kwenye birika hawaniletei tena. Marafiki zangu siwaoni tena, nikiwapigia simu ni mteja. Maankole hawanitaki kunisaidia, ndugu zangu hawataki kunisaidia, na hata wamebarikiwa lakini wanakataa kunisaidia. Umejaa malalamiko. Yesu hakuja kwa sababu ya malalamiko. Alimuuliza just a simple question. Je, unataka kuwa mzima? Jibu ni ndio ama la, ubaki kwa hapo. Akasema nimekaa hapa, nina experience ya hii shida. Sawa, unataka kuwa mzima? Uwe experience, uwe na ushuhuda wa kitu kingine kuliko kuwa na ushuhuda na experience ya shida. Yesu akaona mtu huyu tutabishana tu, maana imani yake na tumaini lake mpaka aone malaika ameshuka kwenye maji. Haleluya. Akamwambia Yesu, nimekaa hapa, huu ni mwaka 38 sijapata promotion. Wengine wanapromotiwa, mimi niko hapo tu. Wengine wanapandishwa madaraka, nimekaa na hiyo ranki moja. Wengine wanakuwa transferred, mimi niko hapo tu. Wengine, yani unaona wengine wakitendewa. Inategemea imani yako na wakati wako. Wakati wako ukifika, lazima utatendewa. Wakati wako unapofika, lazima Yesu atakutembelea. Bwana Yesu atukuzwe sana. Akasema kila nikijaribu kuingia ndani, mtu mwingine anaingia badala yangu. Kila nikijaribu, mtu mwingine anaingia badala yangu. Miaka hiyo yote 38 nimekuwa mtu wa kujaribu. Usinione hivi, nimejaribu kila company hapa Nairobi, nimeapply kazi nyingi. Na unataka kuwa na upate kazi? Nimetembea mahospitali mengi sana, nimeombewa na watumishi wengi, hakuna mtumishi ambaye hajaniombea Kenya hii, hata nikavuka kwenda mataifa mengine, lakini shida iko pale pale. Hauna tumaini, Hauna imani. Na Yesu alipokuja mahali pale, alikuja na neno la imani na tumaini. Na kwa huruma za Yesu, sikusema yule mtu aliponywa kwa sababu ni kwa huruma tu. Sometimes Mungu atakutendea kwa huruma zake tu, kwa neema yake tu, kwa upendo wake tu. Kila nikijaribu, wapendwa, nimejaribu. Hakuna kanisa sijaingia Kenya hii. Hakuna mchungaji ambaye hajaniwekelea mkono Kenya hii. Hakuna kitu ambacho sijafanya. Sio umaarufu huo. Nimejaribu. Usione nimekaa hapa. I've tried. Lakini haijafanya kazi. Nimejaribu kila madawa, hata miti ni dawa. Nimejaribu lakini ugonjwa haujaondoka. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende zako. Alitamkiwa neno. Kile unachohitaji ni neno litamkwe kwako. Hiyo hali inahitaji kutamkiwa neno, sivyo utajaribu mambo yote. Nimejaribu biashara hii kaanguka, nimejaribu hii kaanguka. Wewe ni kujaribu tu na wengine wanafanikiwa. Kujaribu na kufanya ni vitu viwili tofauti. Wewe unajaribu kama itatendeka, sio imani. Imani sio kujaribu. Imani ni kuwa na uhakika na kitu unachokifanya. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, simama. Kuna neno ambalo linahitajika kutamkwa kwako la kukusimamisha. Na wacha hilo neno likija kwako, hautashikwa mikono na watu, utasimama mwenyewe. Na kila mahali utakapoenda utasema kama sio Yesu singekuwa jinsi nilivyo. Hautasema kama si fulani. Mungu hawezi kushiriki utukufu wake na mwanadamu. Neno la kukusimamisha. Maisha yako ya kiroho unasimama. Maisha yako ya kikazi unasimamishwa. Maisha yako ya biashara unasimamishwa. Maisha yako ya kifamilia unasimamishwa. Akamwambia simama, alafu jitwike godoro. Maana kujitwika ni burden. Unapewa burden ya kubeba. Jitwike, simama. Akasimama. Ninasema katika jina la Yesu, katika maisha yote ambayo ilikuwa down, neno la Mungu kwamba simama, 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 simama. Yaani maisha yako utasimama, kiroho utasimama, kikazi utasimama, kipesa utasimama, kiafya utasimama, kindoa utasimama, watoto watasimama, kikazi utasimama, utasimama, maana neno limetamkwa, simama, rise and shine. Mungu huwainua, huwatoa watu katika mavumbi. Mungu anataka kukuinua, akamwambia simama kwa miguu yako, jitwike godoro lako. Biblia inasema kwamba walipokuwa akienda, wakuu wa makuhani, wakuu wa dini, walipomwona amejitwika godoro, kulikuwa kuna mzigo alibebeshwa. Yesu akauondoa. Alikuwa ameparalyze, maisha yake ameparalyze, kibiashara ameparalyze, kiroho ameparalyze, kila kitu ameparalyze. Lakini Yesu alipokuja akamwambia neno moja, simama, inuka, jitwike godoro lako. Yaani mizigo ikaondolewa, akapewa mzigo mpya katika jina la Yesu Kristo. Nasema kwa jina la Yesu, unasimamishwa leo. Neno limekuja linakwambia simama, simama, simama uangaze, simama kwa miguu yako. Inasema simama, utasimama spiritually, utasimama financially, utasimama kila maeneo katika maisha.
Yako. Wale watu walipomuona wakaanza kuulizana, ni nani aliyekuambia ujitwike godoro? Ukikutana na Yesu lazima watu watashuhudia, yani vile ulivyokuwa na vile ulivyo sio hivyo. Mungu atakupatia burden katika maisha yako. Simama, inuka, fuatilia muujiza wako. Inuka, tembea, fuatilia muujiza wako. Inuka, tembea, fuatilia muujiza wako. Inuka, tembea, fuatilia muujiza wako. Mama, inuka, tembea, tembea baba, muujiza wako. Simama, tembea, fuatilia muujiza wako. Wale watu walipomwona anatembea wakajua huyu amekuja kwa nafasi yake, amekuja kuchukua mali yake, amekuja kuchukua kazi yake, amekuja kuchukua madaraka yake. Wakaanza kusema, wewe hujui hii ni siku ya Sabato, mimi sitaki kujua ni nani anayekwambia ubebe hii mgodoro. Wakasema mimi kuna mtu mmoja, hakujua ni Yesu. Wacha nikwambie, kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako. Yule mama Msamaria alipokutana na Yesu akaacha mtungi wake. Kuna kabadeni fulani, mzigo fulani lazima uache ndio Yesu akupatie mzigo wake. Alipoacha ule mtungi akabeba anointing, akaenda Samaria nzima, akawaambia jamani, njoni muone mtu ambaye ameniambia mambo yangu, mtu ambaye amebadilisha future yangu, mtu ambaye amebadilisha mawazo yangu, mtu ambaye ameniambia mambo yangu. Ninatembea na ujasiri, natembea na furaha na amani. Watu wengine walikuwa na furaha, walikuwa na maisha kama yake, wakasema kama huyu ametendewa, wacha tumufuate. Akawapeleka kwa Yesu, wakamwambia yule mama Msamaria, sio kwa sababu umetuambia, lakini nasi tuna ushuhuda, hata sisi tumetembewa. Mahali ambapo Mungu anakuongoza usikubali kudivert. Kale kabadeni ka 38 years kakaondoka. Why? Kwa sababu na hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Asante kwa yote umetenda. Asante kwa yote umetenda, Mungu wangu. Asante kwa yote umetenda, na kushukuru. Asante kwa yote umetenda. Yani alitoka pale akiwa mzima, anatembea majestically. Kuna watu katikati yetu hapa katika jina la Yesu, kuna mizigo ya miaka mingi unaiacha mahali, unabeba mzigo wa Yesu Kristo. Utaanza kutembea ukitangaza habari za Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba siku moja ule mtu, maana mara ya kwanza alikuwa anasema mtu, hakujua ni Yesu. Alisema mtu ni mtu, lakini siku moja akakutana na Yesu kwenye hekalu, akamtambua yule mtu, akamkimbilia. Yesu akamwambia, enda zako na usitende dhambi tena. Wakati wao kusema ni mtu, akasema ni Yesu. Akalibeba jina.
La Yesu akabeba mzigo akitangaza habari za Yesu Kristo. Wapendwa, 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 mimi sijui kwamba umekaa mahali gani, una mawazo gani, lakini naomba uwe na tumaini ya kwamba hiyo shida itaondoka, hilo tatizo litaondoka, hayo magonjwa utapona, hiyo kazi utaipata, hiyo biashara itanawiri. Mungu atakufungulia njia na milango ya kwenda nchi za nje. Wewe amini, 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 uwe na tumaini, uwe na tumaini. Nami nakutabiria ya kwamba haijalishi ya kwamba umekaa miaka mingapi, lakini jambo moja najua, Jehova, Jehova anaenda kukutendea.
Amen. Yes. Yes.
Orikosha katayada rabababoshelelebosha sekutaya dizo dika dika lepra kariado sadiada rababusha katina zeketeya dada rababosha katima zuka rikotaya tatatata letetetetete ratatatatata ratatateteta leteoshidida utadosha dosha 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 lepra kosha katayado.
Yadababas. Lagabadis. Yadabadis Laparadiata.
In the name of Jesus.
Jesus.
Baba, muonekanie mtu huyu Bwana.
Yes.
Neno ni moja, ulimtamkia neno, simama, jitwike godoro lako uende zako, katika jina la Yesu. Mungu anakusimamisha kama jinsi vile Petro na Yohana wakasema hatuna fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho nitakupatia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama na utembee. Akasimama, akatembea, akarukaruka akimsifu Mungu. Kuna watu hapa watarukaruka wakimtukuza Mungu. Cha maana usilipoteze tumaini lako kwa Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa sababu ya watoto wako hawa wanaotufuatilia kwa mtandao na wale ambao wako hapa ndani ya kanisa. Kuna wengine Bwana wamepoteza tumaini, wanaona wengine wametendewa, wamechukua miaka. Mwingine hata ni dada, mwingine ni kijana, mwingine ni baba, mwingine ni mama. Watu ambao wamepoteza tumaini katika maisha. Yesu ulikuja kuwapa hope wale ambao walikuwa ni hopeless. Ulikuja kuleta tumaini mahali hakuna tumaini. Ulikuja kuleta nuru mahali kwa kuna giza. Baba, umetamka neno moja, simama na uangaze, kwa maana nuru yako imekuzukia, imekujia. Wabariki watoto wako hawa Bwana, maisha yao yakawa ni maisha ya ushuhuda. Ni kweli kuna watu wengine wamekaa mahali pamoja, position moja na madaraka moja, lakini Bwana ni wakati wa kuinuliwa kwao. Kuna burden, kuna mzigo ambao ulikuwa wamebebeshwa, walikuwa wameparalyze spiritually, physically, mentally, lakini leo Bwana umekuja na neno la ukombozi na tumaini. Basi Mungu mbariki kila mmoja sawa sawa na hitaji la moyo wake. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini. Sote tuseme amen. Basi wakati ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Hata wewe ambao unatufuatilia kwa mtandao, kwa simu yako kuna namba zinapita pale. Wapendwa, uwe na tumaini. Na nawahakikishia katika jina la Yesu Kristo, utaniandikia ukishuhudia kile Mungu amekutendea. Milango yako ambayo ulikuwa umesubiri miaka mingi, Mungu anaenda kuifungua. Alikuwa kwa pale kwenye birika for 38 years, but just a minute, a minute, a second, maisha yake yakabadilika completely. Why? Alikutana tumaini lenyewe ambaye ni Yesu Kristo, na akamtamkia neno la tumaini, simama. Akaamini, akasimama, akatembea na ushuhuda. Kuna ushuhuda ambao utatembea nao ukilitukuza jina la Bwana. Shalom, na Bwana Mungu wa majeshi awabariki. Amen. Basi wewe ambao umekuja katika ibada ya jioni ya leo, nawe hapa, andaa sadaka yako. Ni vizuri tu unapoingia katika